Soma jumbe zako hapo baadaye. Turejea nyumbani kwamba mchezaji wa soka ambaye ni alisaidia timu ya St Anthony huko Kitale kushinda ubingwa wa kitaifa wa soka nchini Kenya, Aldrine Kibet ametawazwa ama ametuzwa kwa mchezaji bora wa mwezi Agosti ama mwanaspoti bora mwezi Agosti. Kibet ambaye kwa sasa anasubiria kuelekea Uhispania weekend hii, nadhani kama si leo ni weekend hii ataelekea Uhispania kunoa makali yake ya soka. Amesema kwamba anafurahia sana kupatiwa ama kutuzwa na SJAK. Ana imani kwamba akienda pale nje atawakilisha Kenya vilivyo.
Asante sana Jeff Mogire. Tuko hapa kwenye hafla iliyoandaliwa na shirikisho la wanahabari wa michezo nchini SJAK, ambapo Aldrine Kibet aliyekuwa mfungaji bora wa soka zilizokamilika hivi majuzi za upili ameweza kuzawadiwa kama mchezaji bora wa mwezi wa Agosti. Na sasa nataka tuungane naye kwenye Zilizala Viwanjani atueleze zaidi. Leo umeweza kuzawadiwa, ulikuwa mfungaji bora katika michezo ambazo zimekamilika juzi, unajihisi vipi?
Najihisi vizuri. The feeling is good. Kwanza kuwa appreciated.
Ni nani aliyegundua kipaji chako kabla hujaenda St Anthony's Kitale?
Aliyegundua kipaji changu wa kwanza ni babangu akiwa mdogo. Aliona from the first moment nilipenda kuwatch ball, na from there akaniletea boli, nikaanza polepole na that's how niliprogress. So mwenye aligundua wa kwanza ni my father.
Babako. Na tumeona juzi ulikutana na rais, na nimeona pia ulisema sio mara yako ya kwanza, pengine alikwambia vipi na ulijihisi vipi?
Nilijihisi poa. The feeling was great. It was an occasion ya kuthank sports person for the achievement. So ilinifanya nikajihisi vipoa na yeah, ilikuwa a good, good event.
Kwa sasa unaelekea katika akademia ya michezo kule Uhispania. Wewe kama Aldrine Kibet unasikia vipi na unaweza kuambia nini wale wachezaji wengine ambao wako nyumbani wanakutazama wadogo kama wewe?
Sema najihisi vipoa na the best advice naeza ambia the other people ni kuwa.
Karibuni sana kwenye Zilizala Viwanjani, anzeni na kujitambulisha majina yenu.
Kwa majina ni naitwa Alvin Kasavuli na nasoma St. Anthony's Boys High School Kitale.
Yeah, kwa majina ni Amos Emmanuel Wanjala, nahodha St. Anthony's Boys Kitale.
Karibuni sana kwenye Zilizala Viwanjani. Nimeona nyinyi mnaelekea Uhispania katika akademia ya soka. Mnajihisi vipi nyinyi kama wachezaji chipukizi?
Ni feeling poa cause hiyo opportunity ni rare sana. Then God akifungua mlango ni akikupa opportunity kai, then hiyo ni I think itakuwa an easy way ya kujiexpose ko in other areas, other countries na kupata na different players na kukuwa able ku nini na top leagues. Yeah.
Yeah, mi naweza sema it's a good feeling because we are moving from one level of playing football to another level, which is more better for us, for the exposure and everything. So it's a good feeling.
I think about them as in inatu motivate na inafanya tunafeel yani kaa tunaweza, then pia kuchase dream yetu juu hii ni opportunity rare.
Ana sasa tutazungumza naye kocha wao ambaye anaitwa Peter Mayoyo. Karibu sana Bwana Peter kwenye Zilizala Viwanjani.
Shukran. Shukran, shukran. Zilizala, watu wa Zilizala marafiki zangu sana, wao wananitembelea kule shuleni. Naam, nafikiri imekuwa ni wakati wangu watembelea Nairobi.
Karibu sana. Aldrine Kibet aliweza kuibuka mfungaji mabao bora katika mashindano ya shule ya upili yaliyopita hivi majuzi. Kama kocha wake ulijihisi vipi?
Kusema kweli nikiangalia safari ya Aldrine Kibet tangu aingie kidato cha kwanza hadi sasa hivi yuko cha nne, nilikuwa mwenye bashasha nyingi sana, nilikuwa mwenye furaha, nilifurahi sana kwa sababu sikuwahi dhani kijana mdogo ambaye awali kabisa watu walikuwa wanaona kwamba haezi kabisa kufanikiwa katika uchezaji mpira, ikawa sasa yeye amekuwa muhimili mkuu katika usakataji wa mpira katika shule yetu ama katika timu yangu. Nilikuwa mwingi wa furaha.
Pengine changamoto gani ambazo unapitia wewe kama kocha kukuza vipaji hizi kutoka chini, alafu sasa wanafika juu, wanaelekea timu mbalimbali, wanachukuliwa na watu tofauti tofauti? Changamoto zipi ambazo unapitia?
Ajabu ni kwamba Mwenyezi Mungu humpa mtu kipaji, yani anakupa hili kisha anakunyang'anya lile. Hawa vijana wengi wao utapata ni mayatima, wengine wao utapata ni maskini tu kupindukia. Wengine wao yani wana shida nyingi nyingi tu. Ila tu hawa wawili hususan Aldrine na Alvin, hao kidogo naona ni wachezaji wa kwanza mimi kupata wanatalanta na wanafanikiwa na wana wazazi ambao wote wanafanya kazi. Lakini yule Amos yule ambaye ni nahodha wetu, ukiangalia pia background yake kidogo ni ya uchochole chochole. Kwa hivyo hilo swala huwa linatuathiri pakubwa sana. Mchezaji anakuja hana chochote, vifaa vyake vya uchezaji hana, pocket money hana, mpaka tutafute sisi, pengine hata malazi yake ya boarding. Hiyo huwa ni changamoto kwetu sisi.
Naam, asante sana. Tumekuwa tukizungumza naye Peter Mayoyo ambaye ni kocha wa Aldrine Kibet na pia ni mwalimu wake wa Kiswahili. Kutoka hapa sina la ziada. Jina langu ni Ivy Terry, kwako studioni.
Haya basi, Coach Mayoyo pale ni mmojawapo ya makocha ambao kidogo wamefanya vizuri. Huyu kocha mara ya kwanza kumfanyia mahojiano ilikuwa mwaka 2018 mjini Nakuru.